Naam, shukran Murimi Mwangi kwa taarifa hiyo inayohusisha siasa. Tukiachana na hayo, kundi moja la vijana hapa jijini Nairobi limejitolea kutumia muda wao msimu huu wa Krismasi pamoja na talanta yao kulirembesha jiji la Nairobi. Vijana hao wanasema maono yao ni kuliona jiji la Nairobi likiwa na mazingira mazuri na ya kupendeza. Mwanahabari wetu Beldin Waliaula aliungana nao na anatuelezea zaidi.
Barabara ya Kenyatta hapa jijini Nairobi sasa imepata sura mpya baada ya vijana kutoka kikundi cha Creative Spills kuirembesha hii leo. Vijana hao wenye talanta ya uchoraji pamoja na mziki waliamua kuja pamoja ili kuiboresha sura ya Nairobi baada ya kupata hamasa kutokana na kampeni ya Umoja wa Mataifa ya Mark My City. Kundi hili linasema lilighadhabishwa kuona jiji la Nairobi halina mandhari ya kupendeza na hata baadhi ya barabara kuu hazina alama za kuvukia. Msemaji wao Mufasa Poet, ambalo ni jina lake la kisanii, amesema walipeleka hoja kwenye serikali ya kaunti ya Nairobi ambayo iliwaidhinisha kuchora alama hizo katika barabara kadhaa hapa jijini, huku akiwasihi vijana wengine wenye talanta kujitolea kuzirembesha mitaa yao.
We all tunatamani, hata I'm sure hata wewe unatamani tao yenye ni safe, cleaner, greener. You can enjoy the public spaces, you can enjoy walking around. At times, mno mara mob si upita tu Nairobi, we don't see Nairobi, we don't open our eyes to see the city. Tuliangalia hii street haina zebra crossing. Hakuna zebra crossing. And a road yenye mtoi hawezi pita cannot be safe for anyone.
Vijana hao wanasema juhudi zao zinalemazwa na ukiritimba wa sheria ambayo inafaa kufuata ili kupata ruhusa ya kufanya hivyo katika barabara za Nairobi.
We're doing it to just beautify the city and just leave a mark that at least is colorful. You have to get permits for everything. You have to ask for permission. So we were given permission to just do Kenyatta Avenue for now.
Sanaa hii si ya kuirembesha jiji tu, bali pia kuwasherehekea Wakenya waliofanya vyema katika sekta mbalimbali. Msanii huyu anayetumia sanaa yake kuirembesha jiji na pia kumsherehekea mwanariadha Eliud Kipchoge kwa kuwa mwanariadha bora duniani. Wakubwa pamoja na wadogo wote walijihusisha katika shughuli ya kupaka rangi barabara, mapipa ya takataka na sehemu ambazo maua zimepandwa, huku wapita njia wakifurahia mandhari wanayoyaona hadi kusita na kupiga picha. Vijana hawa kutoka kikundi cha Spills Creative wameamua kutumia talanta yao pamoja na muda wao kulirembesha jiji la Nairobi. Beldin Waliaula, KTN News.